Leo hii tumekusanyika hapa kwa mujibu wa taratibu za Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana kutangaza matokeo ya hati fungani ya Samia Infrastructure Bond, na nafarijika kuwa tumekuja kutangaza matokeo haya tukiwa si wanyonge, kwa kuwa matokeo tuliyonayo ni matokeo ya kuvutia sana, na pengine ni sababu ndugu zetu wa benki ya CRDB wakaona tuje kuyatangaza hapa katika hoteli hii yenye hadhi ya nyota 5 kama matokeo yenyewe yalivyo matokeo ya hadhi ya nyota 5. Tujipigie makofi mengi sana. Na niseme tu, mafanikio haya ya kishindo yaliyotangazwa na mkurugenzi wa benki ya CRDB ndugu Abdulmajid kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 323 ukilinganisha na lengo la kukusanya bilioni 150 ni kielelezo kingine cha kuwa ushirikiano na taasisi za umma na binafsi, yani public private partnership, ndio njia pekee itakayotuwezesha kupiga hatua za haraka katika kusukuma maendeleo ya watu wetu. Lakini pia mafanikio ya uuzwaji wa hati fungani ni kielelezo ubunifu na uthubutu vinapokutana, basi hakuna linaloshindikana. Lazima tukiri ni hati fungani ya kwanza kutolewa hapa nchini, na imewezekana kupata mafanikio makubwa, na ni kwa sababu ya kazi kubwa, kazi nzuri ambayo imefanywa na TAMISEMI, kazi nzuri ambayo imefanywa na benki ya CRDB pamoja na TARURA na Watanzania wote kwa ujumla. Hongereni sana benki. Hii ni ishara njema kwamba Watanzania wana imani na leo na kesho ya nchi yetu iko mikononi mwetu. Tumefanikisha jambo hili, tumefanikisha jambo kubwa, tumewaelimisha na kuhamasisha Watanzania wengi ambao hawakuwahi kushiriki katika uwekezaji wa soko la mitaji. Sasa si tu kwamba wanauelewa, bali wamekuwa sehemu ya mchakato wa maendeleo ya taifa letu. Kama alivyosema Nelson Mandela, elimu ndio silaha yenye nguvu zaidi unayoweza kuitumia kubadilisha dunia. Zaidi ya hayo, uwekezaji huu umetuma ujumbe mzito kwa wachache waliodhani kuwa kutoshiriki kwao kungeifanya hati fungani hii ifeli. Badala yake, Watanzania waliitikia wito huu. Watanzania waliitikia kwa ari, wakionyesha kuwa maendeleo ya nchi. Pamoja tumeandika historia mpya ya ushiriki wa wananchi katika maendeleo ya taifa katika soko la mitaji. Safari inaendelea, na kwa mshikamano huu Tanzania itakwenda mbali. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, serikali yenu inafanya kila inaloweza kuhakikisha kuwa Watanzania wanainuka kiuchumi. Moja ya njia ya kufanikisha hilo ni kuboresha miundombinu ya aina zote na hasa ile yenye athari chanya kwa sekta mbalimbali. Pamoja na juhudi za serikali katika kuboresha miundombinu, tumekuwa tukisikia kilio cha makandarasi wetu wazawa, hasa kuhusu changamoto za ukwasi zinazotokea wakati wa kufanya kandarasi za serikali. Kilio hicho cha makandarasi ilikuwa ni msingi mkuu wa kuja na wazo la Samia Infrastructure Bond, na nafurahia kuona kuwa yale maono tuliyokuwa nayo yanakwenda kufikiwa kupitia mafanikio ya hati fungani hii. Ndoto hizi, fikra hizi, mafanikio ya leo, chachu ya leo, kazi hii iliyofanywa na wataalamu wetu, kazi hii iliyofanywa na kila Mtanzania ni kutafsiri ndoto na ni maelekezo yake mwenyewe Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Leo tumekutana hapa kwa makusudi mawili. La kwanza ni kutangaza matokeo ya Samia Infrastructure Bond, tukio ambalo litaambatana vile vile na kuorodheshwa kwake katika soko la hisa la Dar es Salaam.
Niwashukuru sana viongozi wa taasisi hizi mbili ambao ni wasimamizi kwa kuwa wadau wakubwa, lakini watu ambao wako tayari liko hapa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba umma na dunia ijue kuwa hatifungani hii ya miundombinu ni ya kwanza kutolewa na kuuzwa nchini Tanzania, na uchunguzi wetu unaonyesha si kwanza nchini, bali hatifungani hii ya namna hii Benki ya Biashara imeshirikiana na serikali kuisanifu na kuiuza ni ya kwanza pia katika ukanda wa Afrika, kitu ambacho kinatufanya sisi benki ya CRDB tujivunie kuwa wabunifu wa bidhaa zinazoweza kuleta suluhu katika changamoto mbalimbali za kimaendeleo. Nawashukuru sana sana watu wote ambao walikuja na wazo, tulishirikiana kuchakata na kufanikiwa kiasi hiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, tarehe 11 Oktoba mwaka jana tulipata kibali cha kuiuza Samia Infrastructure Bond, hatifungani tuliyoitoa kushirikiana na wakala wa barabara mjini na vijijini TARURA kupitia ofisi yako ya TAMISEMI ili kuongeza ukwasi kwa wakandarasi na hasa wazawa wanaojenga barabara na miundombinu yote nchini. Kibali hiki cha kuuza hatifungani ya Samia Infrastructure Bond ni awamu ya pili, second tranche, ikiwa ni mwendelezo wa hatifungani ya kijani tuliyouza mwaka jana kama sehemu ya programu yetu ya mpango wa muda wa kati wa miaka 5 wa kukusanya shilingi za Kitanzania bilioni 800 sawa na dola milioni 300. Kibali cha mamlaka ya masoko ya mitaji CMSA kilituruhusu kuuza hatifungani ya Samia Infrastructure Bond kuanzia Novemba 29 mwaka 2024 hadi tarehe 17 Januari 2025 kwa lengo la kukusanya shilingi bilioni 150. Leo hii nasimama mbele yenu nikiwa mwingi wa furaha, kwani hadi kufungwa kwa zoezi la mauzo Januari 17, 2025 tumefanikiwa kuvuka lengo na kukusanya shilingi bilioni 323. Hii ni sawa na asilimia 215.4, tukivuka lengo kwa zaidi ya asilimia 115. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio haya hayawezi kuwa CRDB, ni ya kwako, timu yako pamoja na wadau waliokuwa ushauri iTrust, Stanbic na wengine, lakini wawekezaji kuamini kwamba CRDB ni sehemu sahihi ya kuwekeza. Mauzo haya ya shilingi bilioni 233 323, sorry, yanatokana na kampuni na za taasisi ambazo zimewekeza. Taasisi ni 327 ambazo zimewekeza katika hatifungani hii zikiwa zimewekeza kiasi cha shilingi bilioni 108.99 pamoja na wawekezaji binafsi mmoja mmoja 6896 waliowekeza jumla ya shilingi bilioni 401 bilioni 204, sorry, I'm very sorry. Nimeongea vice versa, naomba mnisamehe. Narudia, pamoja na watu binafsi 6496 waliowekeza jumla ya shilingi bilioni 204.1. Mheshimiwa mgeni rasmi, kawaida katika hatifungani kampuni ndio huwa wanawekeza zaidi, lakini kwa sasa inaonekana Tanzania wengi wamekuwa na mwamko mkubwa sana. Jambo kubwa zaidi ni kuwa watu binafsi wengi wamejitokeza kuwekeza katika hatifungani hii, jambo ambalo linadhihirisha kuwa uelewa wa Tanzania katika uwekezaji wa aina hii unazidi kuongezeka, na hii ni kutokana na kazi nzuri ambayo imefanywa katika kutoa elimu ya hatifungani, ambapo timu zetu mbalimbali kutumia vyombo vya habari, lakini pia zilipita katika majiji makubwa kuandaa semina mbalimbali. Naomba niwapongeze sana Crown Media, wanafanya kazi kubwa sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, leo kwa kuwa ni siku ya furaha kipekee kabisa, ninatoa pongezi kwa bodi, management na wafanyakazi wa benki ya CRDB kwa kutupatia furaha kubwa katika sekta ya fedha, hususan katika masoko ya mitaji kwa kupata Mafanikio ya asilimia 215.4, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 323.09 kimepatikana ikilinganishwa na shilingi bilioni 150. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana imetoa kibali kwa benki ya CRDB kuchukua kiasi chote ili kuweza kutekeleza miradi ya barabara. Hivyo maono yako yanaendelea kutekelezwa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kipekee kabisa, mafanikio ya hati fungani hii inazidi kuyafanya masoko ya mitaji Tanzania kuwa na mvuto mkubwa na inazidi kudhihirisha na kuonyesha ni tofauti gani masoko haya yanaleta mageuzi makubwa, kwani asilimia 63.64 ya mauzo ya hati fungani hii imetoka kwa wawekezaji mmoja mmoja, lakini asilimia 36.36 imetoka kwa kampuni na taasisi, yani institutional investors. Mheshimiwa Mwenyekiti, mgeni rasmi, kama alivyosema ndugu yangu Abdul Majid, international, unapokuwa unaongelea corporate bonds, kimsingi huwa unatarajia kwamba washiriki wakubwa wawe ni taasisi, na ndio maana inaitwa corporate. Lakini kipekee tunaona mageuzi makubwa kwa Watanzania ambapo wawekezaji mmoja mmoja wameshiriki katika hati fungani hii na hivyo kugeuza historia kwamba hata wawekezaji mmoja mmoja wanaweza kuchangia kwa kiasi kikubwa katika maendeleo ya uchumi, na hivyo asilimia 63.64 ya hati fungani hii imetoka kwa wawekezaji mmoja mmoja. Lakini kipekee kabisa, jambo ambalo linatia faraja na linaonyesha mageuzi makubwa katika uchumi wa Tanzania ni kwamba asilimia 99.9 ya wawekezaji ni wawekezaji wa ndani na asilimia 0.1 ndio